إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك وزد على هذا النبي الكريم الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إخوة الإسلام، أتباع الحبيب المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل كما أمرنا بتقواه في القرآن الكريم. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ninakuhusieni ndugu zangu pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani usia huo ndio usia wa lazima baina ya waja wa Mwenyezi Mungu kila wanapokutana. Maudhui ya khutba kama ambavyo tulivyoarifishwa inasema tuache zinaa. Munasaba, ndugu zangu Waislamu, wa maudhui hii upo wazi sana, upo wazi ukizingatia namna ambavyo zinaa ilivyoenea na namna ambavyo tumebaki tukifanya zinaa kama ni jambo ambalo halina tatizo kwenye maisha, kiasi kwamba imefikia hatua mtu ambaye anasemekana kuwa sio mzinifu ni mtu ambaye watu wanakaribia kutoamini kwamba anapatikana katika jamii yetu. Bali akitokezea mtu ikabainika kweli kwamba si mzinifu, basi watu wanatilia mashaka afya yake na hawamdhanii kwamba anaweza akawa ni mzima. Na ikiwa zinaa ni dhambi kubwa katika madhambi makubwa aliyoyaharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha ya wanadamu na Waislamu hasa, basi hapana budi tuendelee kukumbushana, ingawa tunakumbushana katika nyakati ambazo mtu anaweza akasema, shekhe, ukizungumzia habari ya uharamu wa zinaa unajisumbua bure, hakuna atakayeweza kukusikiliza. Lakini kila mmoja katika sisi anatakiwa azingatie na aishi katika amri ya Allah Tabaraka wa Taala bila ya kujali dunia ipoje, inaishi vipi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Furqan alipokuwa akizitaja sifa za waumini ambao ni waja wake wapendwa, alianza kule wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, akazitaja sifatu tahliya, sifa za kujipamba ambazo waja wa Mwenyezi Mungu wapendwa wamejipamba nazo, na akaja akataja sifatu takhlia, sifa ambazo wanatakiwa wajivue nazo na wasiwe nazo. Allah tabaraka wa taala akasema, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhara wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqq wala yaznun waman yaf'al dhalika yalqa athama. Al-aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii anasema, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhara, na waumini waja wa Mwenyezi Mungu wapendwa ni wale ambao La yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, hawaabudu pamoja na kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Mungu mwingine yoyote, kwani hayupo anayestahiki kuabudiwa isipokuwa Allah. Wala yaktuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, na hawaiui nafsi aliyoharamisha Mwenyezi Mungu kuuawa nafsi hiyo, nafsi aliyoipa utukufu Mwenyezi Mungu kwamba haistahiki kuuawa illa bilhaq, isipokuwa kwa haki ya kuuawa kwa sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama kisasi na mengineyo. Allah akasema wala yaznun, na wala hawafanyi uzinifu. Ndugu zangu Waislamu, Imamu Al-Qurtubi anasema fihi ikhraju ibadihi almu'minina min sifati al-kafara. Katika aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawatoa waja wake waumini katika sifa za kikafiri. Maneno haya anayoyasema Imamu Qurtubi yanaonesha kwamba ushirikina na mauaji yasiyozingatia haki na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na uzinifu ni sifa za kikafiri. Ilitosha kwa Muislamu kujua kwamba hizi ni sifa za kikafiri aweze kuepukana nayo. Wala yaznun, na wala hawazini waja wema, waja wapendwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini maneno haya yanaweza yakamshitua mtu akadhani kwamba huenda sasa kama atazini atakuwa kafiri. Ukiunganisha na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyosema, idha zana al-abdu kharaja minhu al-imanu fakana ala ra'sihi kadhulla ay as-sahaba fa idha aqla aada ilayhi, atakapozini mja katika waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kharaja minhu al-imanu, imani inamtoka kama mmoja wenu anavovua kanzu yake kutokea kichwani. Fakana ala ra'sihi kadhulla, ile imani inakuwa inaning'inia juu ya kichwa chake kama kiwingu. Fa idha aqla'a, atakapong'atuka kutoka katika ile dhambi, ada ilaihi, imani inarudi tena kwake. Maneno haya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanatuonesha kwamba hivi vitendo kweli vinapingana na imani. Ndiyo maana wakati anatekeleza kitendo hichi, basi imani inakaa kando. Billahi alaikum ikhwata alislam, ndugu zangu Waislamu, tuwe wa kweli na nyoyo zetu, tuwe wa kweli mbele ya Mola wetu. Wakati mtu anafanya kitendo hicho na anaamini kwamba uwezekano wa kufa katika mazingira hayo upo, anafikiria akifa anakufa akiwa ni mtu gani? Anaenda mbele ya Allah tabaraka wa taala akiwa na sifa ipi? Ikiwa wakati anafanya kitendo hicho imani inamtoka, inakaa ikiwa inaning'inia juu yake, ikisubiri aondoke katika uchafu huo ndio iweze kurudi. Ahla sunnati wal jamaa la yukaffiruna ahadan bikabiratin hatta yastahillaha. Ahli sunnati wal jamaa firqatul haqi hawaitakidi ukafiri wa mtu kwa kufanya dhambi kubwa mpaka aitakidi kwamba ile dhambi ni halali. Na hivyo hatuwezi tukamwambia zani kwamba ni kafiri, lakini kutomwambia kuwa ni kafiri hakufanyi ile dhambi iwe ndogo. Tukumbuke kwamba katika madhambi makubwa aliyoyataja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya shirki na mauaji, kilichofuata kama dhambi iliyochukua nafasi ya tatu ni dhambi ya zinaa. Na hivyo ndugu zangu Waislamu, tunatakiwa tujiepushe kwa kila namna na zinaa, tukizingatia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyotuambia wala takrabu zina, kwa sababu akthari alqaumi wanajikuta au tunajikuta tumeingia katika uzinifu kwa sababu hatuheshimu mipaka ya sheria iliyowekwa katika matangamano ya kijamii, namna tunavyokaa na watu. Mipaka ya hijabu aliyoiweka Mwenyezi Mungu katika Uislamu imekiukwa kwa asilimia zote, na hivyo hata aliyekuwa hatarajii Hujikuta naye ameingia katika zinaa. Ndugu zangu Waislamu, zinaa ni dhambi mbaya sana. Al-Imamu Ibnul Qayyim al-Jawziyya akizungumzia dhambi ya zinaa akasema, azina yajmau khilala sharri kulli, zinaa inakusanya mambo ya shari yote. Na akasema wayakfi fi qubhi zina anna Allaha subhanahu wa ta'ala ma'a kamali rahmatihi shar'a fihi afhasha anwa'i al-qatli wa as'abiha wa amara ibadahu almu'minuna an yushahidu ta'dhiba fa'iliha. Anasema inatosha katika kuonesha ubaya wa zinaa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na ukamilifu wa huruma yake, Mwenyezi Mungu huruma yake ni kubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huruma yake haimithiliki, kama ambavyo yeye hamithiliki na sifa zake hazimithiliki. Rehma ya Mwenyezi Mungu, wasabakati rahmati ghadabi, rehma ya Allah imetangulia ghadhabu zake. Pamoja na kukamilika rehma ya Allah, huruma yake, pamoja na kuwa huruma yake iko mbele zaidi ya ghadhabu yake, lakini katika uzinifu Allah tabaraka wa taala ameiweka adhabu ambayo ni mbaya, ina sura mbaya, na utekelezaji wake Allah ametaka ufanyike hivyo. Aina zote za mauaji ya kisheria katika Uislamu, aina ya mauaji ya azani al-muhsan ni mbaya zaidi kuliko aina zingine. Ndugu zangu Waislamu, katika watu wabaya katika Uislamu ni al-murtad. Ni mtu ambaye alikuwepo katika Uislamu kisha akaritadi, naudhu billahi taala min ridda. Mtu huyu yustatabu thalathata ayami, atashawishiwa kutubu na kurudi katika dini kwa muda wa siku 3. Lakini kama hatokuwa amerejea na kadhi akahukumia kwamba huyo mtu ni kweli sasa ameritadi, yuqamu alayhi alhad, atatekelezewa adhabu, na adhabu yenyewe ni alqatlu, ni kuuawa. Lakini kuuawa kwa murtadi, atauawa kwa kukatwa kichwa, lakini kukatwa kwenyewe sio kwa kuchinjwa kama anavyochinjwa mbuzi, lakini ni kwa kumkata panga kwa kupitia sehemu ya nyuma ya shingo yake, kana kwamba hikma ni kuharakisha kifo chake, ni kuharakisha kifo chake asipate maumivu makubwa katika adhabu ile, kwa sababu pia anayo adhabu nyingine inayomsubiri mbele ambayo ni adhabu ya kaburi, adhabu ya moto. Ni kwa sababu siri ya mawasiliano ya kiwiliwili cha mwanadamu kutoka kichwani kushuka katika kiwiliwili, mkongo wa mawasiliano umepita katika mfupa wa uti wa mgongo ambao unaungana na kichwa kupitia shingo. Kwa hiyo utaona pia hapo kuna huruma. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay'in, hakika Mwenyezi Mungu amewajibisha kila kitu kifanyiwe ihsani. Fa idha qataltum fa'asinu al-qitla wa idha dhabahtum fa'asinu adh-dhibha waliyuhidda ahadukum shufrata waliyurih dhabihata, kwamba Mwenyezi Mungu amewajibisha wema na ihsani kwa kila kitu. Hivyo mtakapokuwa mnaua kila kinachostahili kuuawa, fa'asinu al-qitla, uweni vizuri. Wa idha dhabahtum fa'asinu dhibha, na hata mnapochinja chinjeni kwa uzuri. Waliyuhidda ahadukum shufrata, tafsiri ya uchinjaji mzuri, kwanza kisu kiwe kikali. Waliyurih dhabihata, lakini yule mchinjaji ahakikishe kile kichinjwa amekipa nafasi ya kuangaikia roho yake, asikichinje hali ya kuwa amekibana mpaka dakika ya mwisho. Hiyo nayo ni huruma. Hata alwazaq, hata wale mijusi wanaoonekana majumbani ambao wanatambulika zaidi kwa jina la mjusi kafiri, sijui nani aliyetunga jina hilo, lakini ndio wanavyotambulika, ambao tumeamrishwa tuwaue tutakapowaona. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameamrisha na ameelekeza mtu atakayemuua yule kwa pigo la mara moja atapata thawabu 100, lakini akimpiga mara mbili ndio akafa, thawabu zake zitapungua, kwa sababu kumpiga mara mbili kumeongeza kitambo cha mateso yake ya kutafuta kufa.
Utaona huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilivyoenea katika kila kitu, lakini hadha mukhalafun lima fi haddi zani almuhsan, lakini hii iko tofauti kabisa na adhabu aliyoweka Mwenyezi Mungu kwa mzinifu ambaye ni muhsan. Mzinifu ambaye ni muhsan, adhabu yake ni arrajmu hata almauti, ni kupigwa mawe mpaka kufa. Na mawe anayopigwa sio mawe madogo madogo yatakayomdonoa donoa asiumie akakaa siku nyingi hajafa, na wala sio jiwe kubwa ambalo akipigwa moja tu kafa. La, ni mawe ya saizi ya kati ambayo atapigwa nayo yatamuuma, na pia baada ya muda fulani usiokuwa mrefu sana atakufa. Lakini makosa mengi yakishahukumiwa mahakamani, utekelezwaji wa adhabu yake aghlabu huwa hatushuhudii. Lakini katika mahakama ya kadhi akihukumiwa azani almuhsan, akishatolewa hukumu mzinifu ambaye amewahi kupata tendo la ndoa katika ndoa, siku ya kutekelezwa adhabu yake Allah anasema waliyashhad adhabahuma taifatun minal mu'minin, na kundi la waumini washuhudie adhabu yao, kwa sababu ndio watakuwa watekelezaji. Anapelekwa uwanjani na hadharani. Undhur ila hadhihi aluquba, angalia hii adhabu ambayo Allah ameiweka kwa mzinifu, halafu angalia namna ambavyo zinaa tunaifanya kiurahisi. Tupo katika nyakati ambazo wala mtu haoni haya, anakwenda mpaka kwa imamu wake, ambaye shekhe, bana, mimi kuna mtu nipo naye kwa muda mrefu kidogo, inafika kama miaka 5 hivi, lakini kila nikimwambia swala la ndoa anakuwa anasumbua sumbua. Kwa sijui shekhe, unanishauri vipi? Fa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hala sikii kinyaa, anaenda kuongea na shekhe na anataka shekhe ampe mapito, afanyeje? Tuko katika mazingira ya namna hiyo. Atafanya hivyo mwanaume, atafanya hata mwanamke ambaye tunaamini ana haya sana. Ukimuuliza mna mahusiano, anambia nikimuhitaji namuita, akinihitaji ananiita, tunaonana. Lakini wala haogopi, anachofikiria tu labda hilo lingine la mbele analihitaji litapatikana vipi. Ndugu zangu Waislamu, zinaa ni mbaya sana. Adhabu hii iliyowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inatosha kutazama na kuona kwamba hii dhambi ni mbaya. Lakini katika maajabu wanasema wanachuoni, Allah tabaraka wa taala fatara ala hadhihi aluqubati ba'd alhayawani albahimi allati la ta'qil. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaweka katika maumbile ya baadhi ya wanyama wasiotambua kwa akili, nao wanachukia zinaa na wanasimamisha adhabu kama hii. Imam Bukhari katika sahihi yake ameripoti an Amri bin Maimuni, kutoka kwa mtu mmoja anaitwa Amri bin Maimuni anasema, raaitu fil jahiliyati qirdan zana biqirdatin, nilishuhudia mimi katika jahilia kabla ya kusilimu nyani aliyemzini nyani mwenzie, nyani wa kiume aliyemzini nyani wa kike. Utashangaa sasa, ina maana hata katika wadudu nayo inahesabika zinaa. Naam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-An'am anasema, wama min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bijanahihi illa umamun amthalukum ma farratna fil kitabi min shay, hakuna warukao wala watabaao katika ardhi, ndege wanaoruka kwa mbawa zao na wengineo wadudu, isipokuwa ni kaumu kama nyie, kwa maana kwamba na wao wana nidhamu zao za maisha aliyewaumba amewawekea, hazina mfumo wa kupelekewa mitume, sio mukallafun. Lakini alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada, katika miongozo aliyoitia katika maumbile yao baadhi ya. Sasa Amr ibn Maimuni anasema nilishuhudia nyani aliyekuwa amezini na mwenzie, fajtamaat alaihim alqurudu, wakakusanyika nyani kuwakusanyikia wale yarjumuhum, wakiwapiga mawe. Anasema farajamuhuma hatta mata, waliwapiga mawe wale nyani mpaka wakafa. Anasema wakuntu fima rajamahuma, na mimi nilivyoona lile tukio nami nilipiga mawe yangu. Nyani na alivyo sio hana akili, lakini anachukia zinaa.
Na amesimamisha haddul katli ya kupiga, haddul rajmi, adhabu ya kupiga mawe mpaka kumuua mzinifu katika jamii yao. Na ukifuatilia katika tabia ya wanyama utaona maajabu, mpaka kunguru, mwalimu wetu wa mazishi. Kunguru akichukua mke wa mwenzie ni dhambi kubwa, na watamkusanyia kunguru, watamkusanyikia kunguru hata wa kutoka Kigamboni, na watamwadhibu mpaka watahakikisha amekufa. Hii ni tabia Allah ameweka katika viumbe ambao hawana hukumu ya pepo wala moto. Fama baluka bil insani alladhi huwa khalifatullahi fil ardh. Vipi uchafu kama huo iwe ni jambo la kawaida kwa mwanadamu ambaye amefanywa ni khalifa wa Mwenyezi Mungu katika ardhi? Ndugu zangu Waislamu, dhambi ya zinaa ni dhambi mbaya. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe kuweza kuiepuka hii dhambi na tuweze kuishi tukiwa katika ridwanu min Allah. Allah tabaraka wa Ta'ala yakulu biqawli antum muhtadun. Fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wal 'asr innal insana fi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat tawasaw bil haqq tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha al-azim li wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Usikum ibadallahi wa iyaya bitaqwallahi azza wa jalla kama amarana bitaqwahu fil Qur'anil Karim. Na kuhusieni ndugu zangu Waislamu, pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, dhambi ya zinaa imeenea sana, na yule anayeifanya anakaribia kuona kwamba ni jambo ambalo haliepukiki, kwa hiyo anafanya, anasema Mungu mwenyewe anajua. Ndugu zangu Waislamu, tuache zinaa. Katika misingi ambayo Uislamu ulizingatia iwepo katika maisha ya wanadamu, na kwa ajili ya misingi hiyo Mwenyezi Mungu akaziweka sheria alizoziweka, kuna msingi mmoja ni katika dharurat, inaitwa hifdhun nasab, kuchunga na kulinda damu, kulinda nasabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoharamisha zinaa na akahalalisha ndoa na akatutaka tuzaane kwa kupitia ndoa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka kila mtu awe na nasabu iliyokuwa tahara, na alitaka hizi nasabu zihifadhiwe zisichanganywe. Kwa kupitia zinaa, uwezekano wa kuulinda msingi huu hauwezi kuwepo, na hivyo kufanya dhambi hii ya zinaa ni kuvunja msingi katika misingi mikubwa ambayo sheria ilizingatia misingi hiyo kuweka maagizo yake, maamrisho pamoja na makatazo. Zinafanyika zinaa nyingi, na tumesema Ahlus Sunnah wal Jamaa wao hawaitakidi mtu kuwa ni kafiri kwa kufanya dhambi katika madhambi makubwa mpaka aitakidi kwamba ile dhambi ni halali wala sio haramu. Kila mmoja anatakiwa ajiulize wakati anafanya zinaa, pamoja na makemeo makubwa aliyoweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dhambi hiyo, anaifanya akiwa ana itikadi gani katika moyo? Nitatoa mfano wa zinaa, mimi ninaita azina al-khafiya, zinaa iliyojificha. Ndugu zangu Waislamu, katika maisha yetu kuna zinaa zilizojificha. Miongoni mwa zinaa zilizojificha, ndugu zangu Waislamu, ni mtu anaishi na mkewe aliyemuoa katika ndoa ya halali, baada ya muda akampa talaka, ikapatikana sulhu, akamrejea mkewe, maisha yakaendelea. Sheitani akaja akaivuruga tena ndoa, ikatolewa talaka nyingine, amani ikapatikana, sulhu, maisha yakaendelea, na baadaye ikatolewa talaka ya tatu. Na inawezekana ukichukua maelezo ya hao wahusika, talaka zinaweza kuwa zimeshapita hata hiyo idadi ya tatu. Na wakati huo wanaishi maisha baridi. Sasa wanaangalia, yule bwana anasema, anaenda kwa shekhe huyu anamuuliza, anaenda kwa shekhe mwingine anamuuliza. Akiona mashekhe wenyewe wanampa majibu ambayo sio anayoyataka, Anasema bana, mambo mengine inabidi kutumia akili, kwa sababu huyo nimekwisha zaa naye, kwa nikimwacha watoto watasumbuka. Kwa lugha za mjini wanasema jamaa wanaamua kuvunja msikiti, wanajenga kanisa, maisha yanaendelea. Jiulize wewe Muislamu mwenzangu, sikupi mamlaka ya kwenda kuhukumu, sisi sio mahakimu, lakini unadhani huyo mtu wakati anaishi na mkewe baada ya talaka kuwa zimekwisha malizika, anapokuwa yupo naye kitandani, anaweza kuwa anadhani kwamba yupo katika zinaa? Na jamii inayowaona ni wale wale mama Idi na baba Idi. Ina saa ngapi inaweza ikahisi kwamba pale kinachofanyika ni zinaa? Kuna uwezekano mkubwa hawa wakawa wanazini hali ya kuwa wanaona ni halali, kwa kuwa ndio wale wale waliokuwa juzi kabla ya talaka, leo baada ya talaka, na alama ya talaka haionekani. Nyumba yao ndio ile ile, kitanda chao ndio kile kile, na maisha yao ndio yale yale. Mfano mwingine ni watu ambao wanatoa talaka lakini hawajui kuhesabu eda. Ima anamrejea mke wakati eda imekwisha malizika, kwa sababu yeye kakariri kaambiwa eda ni miezi mitatu, bila ya kujua kwamba eda zina utofauti. Huyu naye anaweza akamrejea mke baada ya kuwa eda imekwisha malizika, kwa kuwa alikariri kwamba ni miezi mitatu, na hivyo akaingia katika madhambi, kwa kuwa alikariri nimemwacha tarehe 2 mwezi wa 5 mpaka tarehe 2 mwezi wa 6 mpaka tarehe 2 mwezi wa 7, tarehe 2 mwezi wa 8, yeye tarehe 28 mwezi wa 7 anamrejea, kumbe eda imeisha toka mwezi wa 6. Hawa nao ni wazinifu, zinaa iliyojificha. Namna ya hawa kusalimika, lazima waheshimu ilmu na lazima waheshimu ulama. Siku moja alikuja binti ana umri mkubwa, akaniambia, shekhe, mimi ni ndoa yangu ina usumbufu, mume wangu mkali sana, akikasirika tu anatoa talaka. Nikajua hapa kuna jambo. Nikamuuliza, amekwisha kupa talaka ngapi? Akasema nadhani zimekwisha fika tatu. Zimefika tatu ndiyo. Kwa hiyo nataka nikuombee dua ili ndoa yako itulie. Nikimtazama namuona ana umri wa miaka kama 38 40. Ana miaka 38 40, hajui kama ndoa talaka zikishafika tatu haipo tena. Anaenda kwa shekhe amwombee dua ndoa yake itulie. Nikamwambia ndoa hakuna tena. Kwa shehe unanisaidiaje? Na cha kukusaidia, rudi kwenu ukasubiri mume mwingine. Na kabeba mchele na kifuu cha nazi, anaenda kupika ubwabwa, mume atakuja jioni kula. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kila nilivyomuelekeza na nikamwambia kama haya unasema ni sahihi, ukienda kumwambia mumeo kwamba nimekueleza hivi atanitukana. Atasema unaenda kuuliza mashehe wajinga wajinga, lakini hili nililokuambia ndilo lilivyo. Akasema alafu yule mwanaume mkorofi sana, juzi kaniudhi kweli kweli, nikakasirika, nikamwambia nipe talaka yangu. Akaniuliza unataka ngapi? Nikamwambia tatu. Akanipa tatu. Kumbe najadiliana naye ana talaka 6. Anatafuta dua kwa shekhe ili ndoa yake iweze kutulia. Ndugu zangu Waislamu, zinaa ni mbaya, na wazinifu wa namna hii ni wazinifu ambao wanakaribia kuona uhalali wa zinaa yao. Kuna hatari ya wao kupoteza hata Uislamu wao. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuafikishe kuiona ubaya wa zinaa na tuweze kuiepuka. Miongoni mwa watu ambao watapata adhabu kubwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala atajificha wasimuone ni watu katika watu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwakuta katika safari yake ya Isra na Miraj. Aliwakuta wanawake motoni wamening'inizwa kwa matiti yao kwa minyororo ya moto, na wengine wamening'inizwa kichwa chini miguu juu, wamefungwa kwa minyororo, minyororo imefungwa miguuni mwao. Akamuuliza Jibril, man haula, hawa ni watu gani ya Jibril? Jibril akamwambia, haulai azawani min ummati, hawa ni wazinifu ambao walikuwa wanatoka katika ndoa zao wakienda kuzini, lakini wakawaingizia waume zao warithi ambao sio katika damu zao. Mtu wa namna hii adhabu yake ndani ya moto watakuwa wakiadhibiwa na watakuwa wakitoka harufu mbaya itakayokuwa ni kero mpaka katika waliokuwa katika moto. Yaani wale waliokuwa ndani ya moto pamoja na ukali wa adhabu ya moto watakuwa wanashughulishwa na harufu mbaya inayotokana na wazinifu. Ndugu zangu Waislamu, Mzinifu hana haya. Lakini katika dhambi ambazo mzinifu anazifanya, kwa kumalizia, mzinifu anavunja heshima ya maharimu zake. Manzana zunia bihi, atakaenda kuzini na kwake kutaziniwa. Mtu mmoja katika Bani Israeli alikuwa ni mfanya biashara, ni mcha Mungu na ana mkewe mcha Mungu. Ameenda katika biashara yake, siku moja akampata mteja akaja kununua bidhaa. Alikuwa ni mwanamke mzuri, imraatun ghaniya kwa lugha ya Kiarabu. Ghania akitajwa katika sifa za uzuri wa mwanamke ni ghania, sio tajiri. Ghania kwa maana ni mzuri kiasi hahitaji vipodozi ili adhihirishe uzuri wake. Huyu mwanamke alivyofika akanunua bidhaa, wakati analipa ile pesa, yule bwana kwa lugha za vijana anasema uzalendo ukamshinda, akamshika mikono yake miwili yule mwanamke, akamtazama, alafu akakumbuka kwamba sheitani ananiharibia dini yangu, akamwachia, akaondoka, akaenda nyumbani haraka, akamkuta mkewe analia. Anamuuliza, mke wangu, kinini kinachokuliza? Akamwambia, ajabu kilichotokea, siamini na sijui ni kwa nini, kumetokea nini? Akasema, jaa saka, amekuja yule bwana anayetuuzia maji, lakini baada ya kuwa ametia maji katika chombo chetu, tunajua mazingira, muuza maji na kokoteni lake na madumu ya maji, amekuja amefika pale, kuna pipa pale, kajaza maji. Miaka yote ndio anawahudumia huduma hiyo, lakini alipokuja leo amekuja kwa namna nyingine. Baada ya kumimina maji ndani ya pipa, amekuja ndani akaingia, dakhala alea biduni idhni, amekuja akaingia ndani huku bila hata ya idhini. Alafu alipofika tu akanishika mikono akanitazama, alafu akaniachia akaondoka. Yule bwana akawa anatabasamu kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyemnusuru, akamkumbusha pale kwamba hii ni dhambi. Akasema, hadha bidhaka la uzitu la zada saka, hii imetokana na ile, na kama kule ningezidisha na jamaa hapa naye angezidisha. Fa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wazinifu wangapi wamesababisha mabinti zao kuharibika? Wazinifu wangapi wamesababisha wake zao kuharibika? Wazinifu wangapi wamesababisha mama zao kuharibika? Wazinifu wangapi wanaowadhalilisha watoto wao? Mtoto anajua, watoto leo wanajua kila kitu, simu wanazijua namna mtu anavyoongea na mtu anayeitwa mpenzi wake, watoto wanajua kwa sababu anaoneshwa filamu mbalimbali na michezo ya kuigiza, anajua kabisa kwamba mama yangu huyu siye, lakini hana jinsi ya kumkataza mama yake. Huyu mama anatakiwa ajiulize, anamuumiza kiasi gani mtoto wake. Mtoto mmoja wazazi wake wameachana. Baada ya wazazi wake kuachana, akaja kuambiwa na baba yake, yeye alikuwa shule, kwamba mama yako kaolewa. Alitaka kuondoka shule akamtoe mama yake huko alikuolewa. Hiyo ni ndoa. Lakini mtoto kaumia, kwa nini akawa mke wa mtu mwingine sio baba? Vipi mtu ambaye anaenda kuzini, watoto wake wanajua kwamba mama huyu ana mambo yake. Kuna jamaa wanakuja tunaambiwaga tuwaite mjomba. Baba mkewe akitoka tu, watoto wakienda shule, wakirudi wanakuta baba akajifungia ndani, wanasubiri nje, njaa inawauma, akifungua kuna mama anatoka, ndio wape hela ya sambusa. Maisha hayo ndio tunayoishi. Ndugu zangu Waislamu, zinaa inadhalilisha watu, zinaa inaumiza watu, zinaa inaharibu jamii, zinaa inaharibu familia, zinaa inaeneza mvurugiko katika nasabu za watu. Tumuogope Allah tabaraka wa taala na tuepuke zinaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala atusamehe madhambi yetu na atukubali katika dini yake na atupe nguvu ya kusimama vyema katika dini yake. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha nabiyil amin. Allahumma ala Abi Bakr wa Bakr Siddiq, أمير من سيدنا عمر بن الخطاب، أمير من سيدنا عثمان بن عفان، أمير من سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى بقية أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا إنك قريب مجيب دعوات يا قاضي الحاجات يا كافي المهمات برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقيموا الصلاة.